Saa kwa kiti yako na kuheshimu sana Mr. Speaker sir. Speaker sir, kulingana na hii mambo ya we. Wacha nataka mzee asikie hii kitu naosema hapa. Mr. Speaker sir, kulingana na hii mambo ya mbolea, Mr. Kingpin, hii mambo ya mbolea mimi kwanza nashukuru Ruto sana. Unajua Ruto akisema akiwaambia ati unga itashuka ikuwe 70, nyinyi mnakimbia mkipanga line asila asila asila. Mimi na support Ruto 100%. Akaenda kalima mahindi yake hapa anawapea kokoto. Sasa hapo utalaumu nani? Si nyinyi ndio wajinga? Ni tuliwaambia mumpigie Azimio kura, nyinyi mkakataa. Sasa mtakula tu hiyo Ruto. Kuleni kokoto. Ameanza tu watu na wenye wako kwa serikali. Kwani kokoto ilipatikana wapi? Kokoto ilipatikana wapi Mr. Whip? Kokoto si ilipatikana kwa Mudavadi? Kwa bedroom. Kwani Mudavadi hajui kokoto iko kwa bedroom yake? Na Mudavadi alafu mtu anakuja hapa anasema ati Oparanya nini nini? Oparanya
Mkono ya Wamalwa, Oparanya ndio amewachukua amewaweka pale. Sasa saa hii Natembeya anaenda kuwachukua hapo mbele. Kwani kuna shida hapo Natembeya akichukua Waluhya? Si Ruto alisema yeye sio mkubwa, baba yake hakukuwa mkubwa, kwani baba ya Natembeya ni mkubwa? Si apee Natembeya nafasi aone venye Natembeya ataunganisha wa Waluhya. Mimi najua baba akiweka mkono kwa Natembeya hapo itakuwa imeisha, Mr. Speaker sir. Another thing, mimi naongea kuhusu hii mambo ya mbolea. Mambo ya mbolea ikianza, nyinyi mliona ule jamaa alitishiwa hata maisha. Mr. Kingpin, uliona ule muhindi alitishiwa maisha, alipelekwa mpaka State House, akawaambiwa sijui anaitwa Karai, sijui anaitwa nini, nyinyi mjijaze, sijui anaitwa nani, mimi sijasema jina yake, anaitwa Karai. Alipelekwa mpaka State House akaambiwa athibitishe hiyo fertilizer ilitoka kwa kampuni yake. Hiyo ndio serikali mnasema ati mimi ni support serikali ya uongo hiyo. Mimi siwezi support serikali ya William Ruto. Yeye kama mtu anajua, kama anajua huyu mtu fertilizer ilitengenezwa kwa kampuni yake, si ashike huyo jamaa weke ndani. Mbona hiyo mambo ya fertilizer anaepaepa hivi? Anaepa juu nyinyi wa Kenya ni wajinga. Kwa nini nawaita wajinga nyinyi wa Kenya? Mkiambiwa mpige kura mahali pazuri, mnapiga kura mahali pabaya. Mutalia venye watu wa Mount Kenya wanalia. Sasa ile watu wanaenda kupiga kura wanasema wanaangalia mahali Raila iko. Wakishaona Raila kupandia anapiga Guinness. Sasa saa hii shida imeingia huko, anasema Raila ako wapi? Raila ako wapi? Raila ako hapa na anaenda nje. Hata kusaidia ngo. Si ulikataa kumpigia kura? Huyo naongea na huyo mtu wa Mount Kenya, si nyinyi. Wale watu wa Mount Kenya. Mr. Speaker, sir. Hey, Mr. Speaker, what is going on here? Bana mnaharibu media iko anaenda nje na mimi nabaki hapo. Sasa mpaka upe watu time anisikize. Hujui mimi nitakuwa nini hapa mbele. Sawa Mr. Sir. Ile kitu tena naambia Mr. Ruto, nyamaza kwanza mzee. Ile kitu tena naambia serikali yenu ni mbovu. Ile kitu tena naambia Mr. Ruto, awache ukabila. Ukabila ndio inafanya Kenya inaharibika. Wakati wa Uhuru, Uhuru si alikuwa na kampeni, si akashinda, si alichukua Kaiseri. Kaiseri alikuwa chama gani? Nyinyi mkumbuke vitu bwana. Kaiseri si alikuwa cha upande ile ya Raila, si walirudi wakafanya kazi? Aliona hiyo brain iko sawa. Mbona huyu Ruto asichukue hata watu wa pande hii wenye wana brain zao siko sawa afanye nayo kazi? Anajua mwenye brain iko sawa hawezi fanya nayo kazi juu atamsumbua. Sasa anachukua hoe hai mwenye hata jui kitu kama huyu sijui mama huyu wa hospitali anaitwa nani nako teacher sijui anaitwa nani? Nakhumicha huyo. Sasa huyo atasaidia nani? Mtu mwenye alikuwa anauza dawa. Yaani kama wewe ni ndugu yangu kuja tukae kwa serikali. Ati ni shares. Shares unawacha watu kwa mabati. Mvua inanyesha unawacha watu kwa mabati ati wewe ni president unaita mkutano. Wewe ni baba wa nyumba unaita mkutano na mtoto wako kwa mabati juu. Si utoe mtoto kwanza kwa mabati juu aende mahali pazuri, mahali pamekauka, alafu baadaye uite mkutano venye utajengea huyu mtoto. Watu wako Mathare juu ya mabati, hata wanacheza na gas juu ya mabati. Alafu president sijui na nani na ule Sakaja wanaita mkutano. Sasa wewe unaita mkutano za ile nyumba inachomeka. Si uzime moto kwanza alafu uite mkutano ujengewe.
Mimi nashindwa na hii serikali ya William Ruto. Mr. Speaker, nimemaliza hapo, mingi tutaongea baadaye. Kuweza kufanya hivi. Mimi nasema vitu za kweli, ukikuja hapo kuja na facts. Mr. Speaker, mtu akikuja hapa, mimi kila siku wabunge zinakuja hapa na facts. Ruto alikuwa anasema, wewe sikiza Raila akisema ukweli kuja useme, kama sema uongo kuja useme hapa. Mimi nitakusupport, lakini hii uongo yenyewe serikali hii mimi si support. I rather than support my boss mwenye ananipea mshahara every month. Ile nasema mama, asikiza vizuri. Ruto huyu mwenye mnasema ni president, rais, alisema ye akihamisha mtu, ye kwa government yake hatabomolea mtu nyumba. Mimi sijasema, yeye ndiye alisema. Na akasema in case kuna wale wamejenga kwa barabara, hii ni midomo yake akiwa anaongea, in case umejenga kwa barabara, tutakutoa hapo tukupeleke mahali pazuri, tulipie wewe nyumba 2 years. We niambie nani amepeleka na sasa hivi nani amelipia hiyo nyumba? Alisema hivyo. Sasa hivi ngoja penye atavuruga jenga. Hapa amesema anajenga 10,040 houses. Mimi sijaona, amesema vijana wako kazi hata saa hii. Mtu wa UDA, hao watu wa UDA unajua, wacha nikwambie media. Hao watu wa UDA watakagi ukweli. Hao wabunge wametoka all the way from Kayole. Wengine hata huyu ametoka wapi? Buruburu huko. Mwingine ametoka wapi? Hata kuna mtu wa Mlolongo hapa. Niambie kama mtu anajenga, kama kuna kijana hapa saa hii mwenye anajenga nyumba ya affordable house yenye Ruto alisema wakati walikuwa hapa Uhuru Park kama wapi? Uhuru Gardens. Si alisema? Alisema vijana wako kazi hata saa hii. Nataka mtu wa UDA mwenye ana support UDA, maana anasema UDA ni serikali yenye inasaidia wananchi. Akuje hapa aseme mbele ya media, mbele ya whip, atuambie huyu kijana ndio UDA wanafanya kazi kwa ile nyumba ya sijui ni kufanya nini. Kukata watu pesa tu. Mimi nakatwa pesa mpaka nalia, hata saa ingine nashindwa kuchukua pesa.
Kwa sababu sasa mume debate kama National Assembly, I want now to bring this to your attention that understanding the Constitution of Kenya 2010, the Bunge la Wananchi Embakasi South today dated 5th May 2024 passed a motion to impeach the Cabinet Secretary, Ministry of Agriculture, Honorable Mithika Linturi, in support of members of Parliament. As many as the same opinion say aye. Aye. As many as contrary opinion say nay.